Fresh. 1 2 3 4. Mambo vipi bwana?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Bwana, wananchi kwa mara ya kwanza msimu huu mnapoteza katika ardhi ya nyumbani na ni mechi muhimu fainali. Lakini kilichonishangaza kidogo, mashabiki inaonekana mmejumuika, yani mmekuwa pamoja na uongozi kwa namna matokeo ambayo yamepatikana. Nataka kusikia neno kutoka kwako. Wananchi mmekwama wapi?
Yani kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kabla ya kuanza kulaumu uongozi na wachezaji, mshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefika. Fainali mzee, hii ni fainali. Yaani iwe isiwe, tayari Yanga na medali. Sasa medali ya shaba au ya dhahabu ni hapo, mshindi wa kwanza au mshindi wa pili. Kwa hiyo kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa sana kuona kwamba timu yetu inaenda kucheza fainali. Leo mambo yalikuwa ni mengi sana kwa sababu ukiangalia fainali the way jinsi ilivyo, hali ya hewa haikuwa rafiki, lakini tuliendelea kupambana namna ambavyo tumeenda kucheza na wapinzani wetu, ni wapinzani ambao ni wakubwa, namna ambavyo kwa wanacheza. Kwa hiyo kwetu sisi wana Yanga, hakuna mwana Yanga ambaye anaweza kutoka hapa kalaumu. Hawa wachezaji ndio wale ambao wametupa matokeo kuanzia makundi, robo fainali, nusu fainali mpaka fainali. Kwa hiyo sisi kwetu sisi, mimi sina lolote la kulaumu uongozi kwa sababu kwanza hii ni kipindi cha kwanza, tunaenda katika kipindi cha pili. Ina maana ya haijaisha mpaka iishe.
Haijaisha bado.
Tutaenda kulaumiana ikishatokea huko.
Hiyo ni kauli.
Kwa hiyo sasa hivi tuwape nguvu wachezaji, wametoka pale wametushangilia kwamba namna tumeona the way tulivyoloa, lakini tumekuja kushangilia timu yetu, tuipe nguvu. Kuna mechi nyingine Algeria ambayo tunaenda kufanya vizuri.
Watu wengi walikuwa wanazungumza bana, mashabiki huenda mkawa mlikuwa down kwa muda fulani kutokana na kukosekana kwa hali ya Aucho. Namna ambavyo mmetazama game ya Yanga, amewakosti kwa namna yote.
Yes, 100%. Yani yule jamaa ndo maana ameitwa the tank. Khalid Aucho anatupa balance kubwa sana katika timu yetu. Ina maana anaunganisha kiungo cha chini namba 6 na idara ya ushambuliaji. Unamuona the way movement zake. Press anavyo press kuanzia juu, ana pumzi, namna ambavyo anarahisisha hata yule forward wake au namba 10 yake anavyoenda kucheza. Leo akakosekana Khalid Aucho, lakini waliokuwepo wamecheza japokuwa si kwa 100% ya Khalid Aucho, lakini wameendelea kucheza vile ambavyo wameweza. Kwa hiyo pengo lake kiukweli imetukosti kwa sababu ni mchezaji ambaye tulikuwa tunategemea kwamba ataweza kutupa kitu ambacho kiko vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi Khalid Aucho, I say yule jamaa, yani umeona leo tulivyokuwa tuna struggle kubalance. Umeona the way Stephane Aziz Ki kuna namna ambavyo alikuwa anachukua mipira, lakini mipira mingi ilikuwa inapotea. Kwa nini ilikuwa inapotea? Kwa sababu alikuwa anakosa msaidizi kutokana Stephane Aziz Ki namna ambavyo anavyocheza, anahitaji mtu aweze kumfuata, wawe wawili v1, lakini mara nyingi yuko peke yake. Umeona hata alivyoingia Shoa Boy, namna ambavyo alikuwa anacheza ni vile vile alikuwa anapoteza mipira kwa sababu angekuwepo kama mtu kama Khalid Aucho, the way alivyoenda kucheza angerahisisha. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni pengo, lakini Yanga tuna wachezaji wengi ambao wanaenda kuperform. Lakini kikubwa ni kwamba tumetengeneza nafasi. Nafasi ambazo tumezitengeneza haikuwa bahati yetu. Umeona Mudathiri kuna ile yeye na golikipa aliweza kufanya, aliweza kuplace lakini kutumia vizuri ile nafasi. Muangalie Mayele mwenyewe alitengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo kwetu sisi tumetengeneza nafasi tumezikosa. Kwa hiyo katika mpira sio kila siku ambao unaweza ukafanya kitu kikaa 100%. Kuna siku nyingine unatengeneza nafasi unakosa. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya game ijayo.
Shukrani sana.